Shoga yangu, nimekuja kukufuata hapa. Make nilikumisi kitambo sana, tulikuwa na mikiki mingi.
Wewe yo.
Mimi kumbe nani jamani, mbona unaninyali hivyo?
Kuhusiana na nini yani kwa mfano?
Acha kuninyali bwana wewe. Shoga yangu, si tushakuwa watu wazima sasa hivi. Unaona?
Kwa watu wazima nimekuwa na ndevu za ulimi sasa au nachambia moto.
Hata kama uchambii moto, unachambia maji, lakini yalopita si mbele tugange yanaokuja. Ndugu yangu.
Muwe marafiki tena.
Ehe, mambo yetu yarudi kama vile mambo yaende malesh.
Kimekupata nini kwani? Kimekupata nini?
Akija nipata chochote, si nimeamua tu jamani.
Shoga yangu naona una moto, maana sikuelewi. Mara tuwe mashoga wewe huyo. Ulikuwa ukiniwashia moto. Nikija nyumbani kwako unanifukuza ea ea. Aya, leo nimetulia hapa. Tuwe mashoga kweli.
Kwa sababu mimi ndio kwa nakuwashia moto wewe, mimi sitaki uniite mkwe. Mimi nilikuwa nimerudi hapa tuwe marafiki. Habari ya ukwe mimi na wewe ufe. Tuwe marafiki, mambo yetu yaende kama zamani. Twende kwenye mataarabu, mambo yote yani shogangu unachotaka sasa hivi. Umenielewa? Na sasa hivi una makazi, basi hata kwangu nikukaribishe. Hata chumba kimoja nikupe.
Kwako. Nije kukaa kwako.
Unaonaje?
Wewe amekaa.
Mume wako? Mume wako yupo?
Bausabzi anasafiri safiri kama kawaida.
Kaa na safiri safiri, mimi siwezi kuja kukaa kwako. Kama mume wako labda wewe na mume wako muhamie kwangu, mume wako analala chumbani kwangu, uko tayari?
Kama mwenzangu.
Asa nataka ushoga.
Kwani ushoga mpaka useme unataka mume wangu lale naye chumba kimoja wewe kuweza?
Umeniambia Osamu anifai mtoto mdogo mwanao nisikuite mkwe. Sasa nataka nikuite mke mwenzangu. Huo ndo ushoga unanoga sasa. Kama unataka ushoga mimi na wewe. Lakini hivi hivi shoga yangu naona huna nafasi.
Ai wewe.
Yaani wewe tafuta tu mbinu nyingine.
Ai wewe.
Kwani mimi nakufanya nini?
Sio vizuri hivyo. Mimi nishajua yalotokea. Nishakuja tuongee kilichoendelea mimi na wewe, tukae tuyaongee mambo yetu yaende kama alivyopangwa. Sasa unavonikata hivyo kitu gani kama unijui?
Unanchosha. Kwa sababu mimi nashindwa kukuelewa Mama Osam. Mama Osam wewe wakuja kunifuata mimi tuwe mashoga. Make ncheke maana balaa tena ile. Mama Osam wewe.
Unajua huyu amekaa porini muda mrefu sana. Sasa amerudi kwenye nyumba yake na shangaa ghafla.
Mimi mwenyewe nashangaa ana
Karudi kwenye nyumba yake.
jicho linakutoka kama umejamba ukweni.
Mambo hayo lini?
Mimi sijui.
Tafadhali.
Ila ndio hivyo sasa hivi tunamwona hata yeye mwenyewe amebadilika au mnamwona yuko vile vile.
Sina wasiwasi.
Kabadilika lakini kidogo tu.
Si ndio ametoka porini bado anaanza kutakata.
Nimekuwa. Yaani hapa ndo kwanza mambo yanaanza yani.
Kwa hiyo nikuulize, utanikubalia ombi langu hutaki? Maana yake naona unanishusha pumzi hapa no.
Na kushusha pumzi kukuambia nimerudi nyumbani kwangu. Hi, udada vipi? Kwa hiyo mwanao alipouza nyumba yangu ulitegemea mimi nitaendelea kuishi porini. Hivyo kwa nakuomba msaada mimi nitaendelea kuishi porini. Tafa na zwali.
Jamani.
Twafa na zwali. Sitaki ushoga. Ushoga uyoga siutaki. Kama unataka niwe shoga yako, wewe na mume muhamie nyumbani kwangu.
Ai, sio kweli mwenzangu. Mimi nyumba yangu sasa nimwachie nani? Yaani mimi nina nyumba. Niache nyumba nihamie kwako jamani.
Kwani ngoja Mama Osam.
Kwani hao mashoga wote ndio wanakuwaga hivyo?
Mama Osam. Unataka Khadija awe shoga yako ili iweje? Kuna shida ipi? Anakusaidia nini?
Basi tu nimejifikiria mimi huyu tumetoka mbali sana. Ehe. Kwa hiyo hayo mambo yote yalotokea nyuma tuachane nayo. Ona mimi nataka sasa hivi awe mtu wangu wa karibu, ili mradi mambo yetu yaende kama zamani. Nimnunulie vijola, umeona nitakununulia vijola mkwe wangu.
We!
Lakini sio mkwe wangu jamani.
Hey. Sitaki
Mama Osam sio kama unasema sitia.
Stiaki nyumbani kwangu, stiaki, stiaki. Tena anaifanya kwa mara tatu. Mimi tena nikija basi hata kuna viukoko umebakiza nigaie. Huyu mama ananifukuza toka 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 nyumbani kwangu.
Wewe.
We leo akuja nyumbani kwangu na mama
Sio hivyo mama Khadija. Mimi kwa sababu nilivyokuwa nakufukuza, mama unayofanya na mwanangu mimi sipendi. Unaona ukiangalia yule mtoto mdogo, wewe mtu mzima, ndo maana hivyo.
tak. Haya.
Lakini sasa hivi najua mwanangu haupo naye, ndio maana nakabola wewe uwe rafiki yangu. Ukitaka vijola tunavaa wote kwenye taarabu, mziki, kitambaa cheupe, twende shoga yangu.
Mavi.
Na ndio maana nikakwambia hata kwangu wewe njoo, yani jitanue kama nyumbani kwako tu. Ndio maana nimekuja kukuomba mambo hayo mengine yote sahau.
Na si ulisema amemloga mwanao Osam, umeshampata Osam?
Nani?
Osam umempata?
Mwanao.
Mwanangu nimempata.
Umempata yuko wapi? Wakati Osam sisi tunajua kabisa hayupo hapa.
Wewe naye mtangazaji, mbona unanichanganya mwenzio? Kwanza wewe unataka hili tatizo halijaisha unafufua mengine jamani.
Umempata wapi? Osam yuko wapi?
Staki, mi staki, staki.
Kwa hiyo ndio unanikataa dada wewe.
Mimi sijakukataa, nimekupa tu ombi. Kama unataka ushoga uendelee udugu, amia na mumeo hapa kwangu.
Kwani unampa masharti? Kwani kuna nini asipokuwa shoga yako? Mbona kama unamletea msombo?
Sitaki, ila si ndo namwambia maamuzi yake, ataka kuwa shoga yangu au vipi?
Kwani wewe huyu ana nini cha maana cha kuja kumfuatafuata?
Hamna, nimejisikia tu nimfuate.
Ana jambo lake baba.
Je kumwomba msamaha yalopita yale yaishe.
Mwashawasha, mimi sijamfanya chochote, nashangaa tu. From nowhere, no position about this.
Nimelala tu najistukia, nimeota mimi, nimeoteshwa naenda kwa Mama Khadija kamuombe msamaha. Hata sielewi mwenzenu kilichonikuta.
Hey! Mambo yenyewe kuota.
Sijielewi, naona mbili mbili tu maanake.
Wewe mliniroga mimi, wewe na mwanao. Mwanao akauza nyumba yangu, nikaa nazalilika.
Kwanza nikuulize, wewe hamna ulichomfanyia mimi mwanangu? Umemweka msukule mwanangu, umemfanya zezeta, umembebesha kikono kama mlemavu. Kwani mimi nilikuwa siumii?
Umesahau na wengine.
Mambo mangapi umemfanyia mwanangu?
Nimemfanyia kibao, lakini sasa hivi yani vunja kazi, balaa ndo linaanza. Uko kumweka uzezeta huo, yani sasa hivi namchukua msekule mazima, yani humpati.
Jamani. Wewe usifanye hivyo Mama Khadija, hebu nisijifikirie kwa jamani, mambo yote hayo wewe mimi wewe umenifanyia na mimi nimekufanyia, kwa hiyo tushalipiziana.
Mimi Khadija.
Mambo haya tuachane nayo, tuangalie maisha yetu ya baadaye.
Kwani ili weje?
Na ndio maana nikakwambia mambo mengine yote tuyaflash mwanamke.
Ili weje?
Mbona una roho mbaya wewe dada wewe?
Tena na roho mbaya. Jamani, umekuja nyumbani kwangu tena na roho mbaya.
Jamani.
Samahani, samahani, niache kama nilivyo sasa hivi. Sasa hivi nimeamua kuwa na maisha yangu, nyumba yangu nimeirudisha, naishi maisha yangu, hakuna anayesumbua, sitaki kelele, sitaki paka wala panya. Naishi maisha yangu. Najiachia. Samahani.
Mimi sijakukatalia kama hujiachii.
Wewe na mwanao.
Wewe jiachie, lakini naomba unisikilize mimi ninachokiongea mwanamke mwenzio.
Sitaki ushoga na wewe jamani.
Mbona hutaki kuniona? Unarudisha mkanda nyuma, vitu vilivyopita ambavyo havina maana.
Sinichoshe.
Dada kama wewe, dada mwenye stara zako, Jamani, dada uko pambe, uko ngalingali jamani.
Umekuwa.
Hey, dada ambao ulokuwa, dada ulostarabika.
We nipe swaga, nitrendishe, ni pampu pampu, lakini ushoga na wewe sitaki.
Jamani.
Kama unataka ushoga na mimi, amie na mume wako nyumbani kwangu.
Hilo swala kwangu gumu sana we kuweza na kuuliza.
Nyie mmeniroga mimi, mmenivimbisha tumbo, sina raha, nahangaika nikikufuata we dada. Ndio kwanza wananiambia no, bado ule mpira umenywea, nataka niupulize ile tumbo mpaka lipasuke. Unadhani kwa siumii, ni kwa naumia sana. Mmenifanyia mambo mazito wewe na mwanao. Safari hii ngoma nagwa, chuma kwa chuma cheche.
Acha mambo hayo dada wewe, acha uswahili.
Sitaki sitaki kuelezana.
Ushirikina utauacha lini? Kila siku unaanza ushirikina, unaanza miuchawi. Achana na mambo sasa hivi twende kizungu. Ndio maana nishakwambia mambo hayo yashapita. Mimi na wewe kilichobaki mambo yetu yarudi kama zamani. Tushirikiane kwa kila jambo. Na ndio maana nakwambia bado unawaza sijui utanikomesha. Hata mimi ukinikomesha itakusaidia nini?
Eti hata nikikomesha itanisaidia. Nitakuwa na shangilia na kana eka mguu juu kama naangalia TV vile unapohangaika.
Sawa, kae kujua mimi sawa, sijakataa. Mimi nitahangaika, lakini ipo sehemu nitapata kunisaidia, nitastirika.
Tena wewe
Utakuwa umepata faida gani?
nakupa ule mkia wa mamba ule unaenda mzima kuchu. Kuchu.
Kwanza nikuulize, mimi unataka unikomeshe, mimi nimekufanya nini?
Wewe si ndio ulishauriana na mwanao muuze nyumba yangu?
Mimi niloshauriana na mwanangu unaothibitisha ulilikuja kwako nikamwambia uza nyumba mama Khadija mimi.
Nilipokuja kwako nikakwambia naomba msaada, ukakataa. Aya, leo niambie mimi nije nyumbani kwako nije kufuata nini?
Sasa mimi msaada huo mimi ningekupaje?
Nimesahau nini?
Msaada mimi ningekupaje?
Samahani.
Osama ananiambia mama huyo mtu sitaki hata kusikia hapo. Hebu mbarasa wa nini unamkaribisha? Mimi nitafanyaje?
Sasa
Na mimi sijui mchongea wewe na Osamu humo ndani kwenu.
hivi nimekukuta nini?
Mpaka mmeuziana nyumba, mpaka mmeshauriana, mpaka kwenye mapenzi. Kwanza mimi sijui wewe unafanya kazi ya kunilaumu. Mimi hata kama ukisema ukaniloge, ukanitie uchizi, ukanitie ndazimu, tukae tupigane kuanzia jioni mpaka asubuhi, mimi unanionea.
Mavindisha unaogopa kulogwa?
Mama vintishi.
Mama Osam unaogopa kulogwa?
Au na wewe ushaanza kurogwa? Maana mpaka majina unakosea.
Umeshaanza kulogwa?
Mimi nani aniroge?
Sasa mbona unaona unatamani sana?
Mimi hata Akiniroga mimi mtangazaji, kama ninavyosema mimi ananionea. Mimi nina makosa gani?
Unajitetea sana.
Ya Rabbi nafsi yangu.
Sijafanya chochote jamani. Ndo kwanza Mama Khadija nimeingia kwenye mjengo wangu.
Maana kwa hizo za chini chini ninazosikia hapa mimi sina hata hamu.
Haya kitu gani?
Umeshaanza kumwogopa?
Kitu gani?
Mchawi usimwogope.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili mimi nimekuwa mchawi.
Mimi simuogopi. Sijakwambia wewe mchawi jamani, mimi nimekwambia mchawi hapa nilivyokuja.
Nakuja habari za usikia chini ya kapeti, habari gani?
Amna tu mwenyewe, lakini ndio hivyo nilivyokuambia mimi, haya mambo yote achana nayo. Kwa hiyo mimi ombi langu inakuwaje? Nataka nijue mimi.
Ombi ndo kama hivyo, njoo na mumeo.
Basi nikuletee Osam.
Simtaki. Yaani sasa hivi mimi ndo dada, sitaki Osam, sitaki, ninamtaka baba Osam.
Zilipendwa.
Kama habari huna, sasa naomba uwe nazo.
Hapo sasa mwanangu ndo tutachuana na kuhusu baba Osam ndugu yangu.
Haina shida.
Unataka jua kali liniwakie? Sio kweli.
Nitakustiri, sio nataka ushoga. Ushoga uyoga.
Jamani, kwa hiyo sasa hebu nikuulize we dada. Kwa hiyo hao mashoga wote walikuwa na mashoga, mtu anakuwa na wanatembea mtu na rafiki yake anatembea na mume mmoja, ndio shoga unanoga?
Wewe kwa ujui.
Ai, sio kweli.
Sasa hivi ndo fashion kwa wanawake.
Sio ndo uadui utazidi.
Kana fashion kwa wanawake.
Aka.
Tunakaa kama wake wa mganga, wake wenza wa mganga. Wanapatana hatari.
Sasa mganga si mganga anawashughulikia, ndio maana anaelewana hivi hivyo, wangeelewana.
Sasa mimi naye tutaelewana tu.
Kwa hiyo utatushughulikia. Utanishughulikia.
Na kushughulikia mimi naye tunajishughulikia, tunakuwa tunapatana, si mashoga. Kwa hiyo mume wetu anakuwa mmoja.
Shoga yangu mimi mjue wangu ndio huo.
Afu Osam sasa hivi atakuwa ananiita mama.
Umeona? Hata sikuelewi mimi. Sio kweli Osama aje kukuita mama. Labda mama mdogo.
Nenda.
Wewe Osamu naweka tarudi.
Osama.
Maana niliona umemchimba binti Marija. Marija ni kweli ulimchukua Osamu?
Mimi nimpeleke wapi Osam? Yuko kwa mama yake. Siwezi kumchukua. Namchukua nampeleka wapi?
Ila ndo una mpango wa kumchukua.
Hapana.
Osamu hayuko kwenye
Hamna.
Marija kwa mkweli.
mambo yake huko.
Sina tabia hizo.
Nipo kwenye mambo gani?
Kwenye kazi zake sasa hivi kapata nani? Magari makubwa anaendesha mwanangu.
Amepata magari makubwa saa ngapi Osamu, na tumemwona na nani? Tumemwona na iPhone mpya.
Jamani. Kwa kumuona na iPhone sababu hawezi akaendesha magari makubwa akawa na iPhone.
Hey, Mavi.
Mara mwisho alisema yeye anaogopa hata kuishi huko mtaani.
Ndio hivyo sasa, kaona bora asikae mtaani, bora ajiongeze, atafute kazi, asangaizi mbele ya safari huko.
Sasa Mama Khadija ndio huyo amerudi tena.
Sasa haya umefuata nini nyumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu?
Jamani, nyumbani kwako mimi nimekuja na shida na wewe uwe rafiki yangu.
Anataka urafiki tu.
Yaani ushogati urudi kama zamani hivi, unanielewa lakini?
Mimi ushoga na yeye sitaki, nimekwambia ushoga na yeye sitaki. Kama unataka ushoga njoo na mume wako nyumbani kwangu ili tu ushoga.
Dada huyu kashazoea kuchukua wanaume za watu huyu.
Wewe Khadija kweli hujafanya chochote?
Sifanya chochote mimi. Ombi langu ni hilo tu.
Vile mimi kuja kumbembeleza hivi ninavyokuja kukubembeleza wewe.
Ngoja, kwani wewe temu hii unataka ufanye nini?
Mwili wangu.
Temu hii unataka ufanye nini?
Amna, sasa kwa sasa hivi nafikiria bado na wanasema na relax. Na relax kwanza ili nianze kazi zangu zilizokuwa zimefeli.
Ili ufanyeje? Una kazi zimewahi kufeli wewe?
Zilifeli.
We.
Nilitaka kuolewa hapa katikati na umama alinibarasa.
Ndio.
Akanifukuza kama mbwa koko. Oh, uolewe na mwanangu sitaki. Mambo haya sitaki. Nikaambia basi sawa. Ile nilifeli. Na lingine nilifeli kurudisha nyumba yangu, lakini sasa hivi nimefanikiwa, nyumba yangu imerudi. Niko nyumbani kwangu, karibu, lakini usikaribie peke yako.
Sasa ndo nakushangaa nyumba yako usharudishiwa. Tatizo nini? Ugomvi unaendelea wapi baina wewe na Osama?
Hasa kinachofanya uje kuniomba mimi unafikiri unataka nini nyumba yangu tena?
Si muwe tu marafiki.
Eti.
Kawaida.
Sijakataa. Aje na shemegi. Shemegi huku nazima taa.
Sasa wewe nani atakubali kushia mume na mtu mchawi? Unajua mwanamke japokuwa nyinyi wote ndio. Mwanamke huwezi kukubali kushia na mwanamke mwenzako ambaye ni mchawi. Je, ukiwaloga moja kwa moja.
Mimi sasa hivi sio mchawi.
Mwambie basi mama Osam, lakini
Wewe.
Maosa nimeacha uchawi, sasa hivi sio mchawi mimi, nipo nyumbani kwangu nimetulia kama hivi sio umenikuta nyumbani.
bwana yake unamtaka. Na kama sio mchawi umerudisheje nguvu?
Mchawi huwezi kumkuta.
Unaenda wapi?
Nguvu za nini?
Mtangazaji ana nguvu huyu.
Nimeweka moto.
Sasa si kama hivyo amesema yeye anataka aanze kazi zake.
Kazi zangu nilizoshindwa kama za kiofisini.
Ofisi gani zaidi ya ofisi ya kichawi?
We, achana na hizo habari. Afu usiniingilie katika sekta zangu. Kwa sababu nishakusahau, naomba usiniingize nikakukumbuka nikafanya jambo.
Kwa
Kwamba kuna watu wanataka waloge. Nakumbuka Marija tumekutana kule kasema kuna watu nimeshawataja majina yao au nimekusahau wewe.
Endelea.
Umewataja akina Mama Osam?
Hajanitaja kweli mimi jamani na mwanangu.
Nimesikia Mama Osam kama umo Osam, Mama Ventishi.
Ah,
Ah, dada wewe, we dada wewe.
sio kweli.
We dada wewe, angalia mambo mengine, achana na ushirikina.
Sio kweli. Sio kweli.
Mambo haya yatakusaidia nini? Muogope Mwenyezi Mungu.
Sio kweli.
Sisi tumekukosea nini sisi?
Sio kweli. Jibu moja tu, sio kweli.
Hivi utaishia hayo maisha mpaka lini ya kutegemea ushirikina?
Weka Yesu anataka ushoga na mimi. Kwa hiyo ushoga unataka kuja kuna ushauri au na kitu gani?
Si muwe tu marafiki hivi, mnaenda kwenye shughuli zenu tara.
Haya haya, nimekubali.
Vijola, vitambaa, tunanunuliana kama zamani.
Madisoni.
Hivi umenielewa hujanielewa jamani?
Pale Madisoni mnakuwa mnakimbiza.
Acha umbea na yeye mtangazaji. Mimi nina jambo langu, nishamuelekeza nyumbani kwangu, kama anataka kuja aje na baba Osam. Osam mimi sasa hivi sijamuelewa.
Wewe Mama Osam, wewe unahisi nini mpaka Marija analinga hivi wakati yeye ndo alikuwa anaomba kuja kuishi kwako?
Kuna kitu ambacho anacho akipo anacho anajivunia nacho. Na siku zote mtu akiwa na miguvu yake huko, unajua si unajua mtu mwenye kujiamini, hata ukimwambia kitu fulani kashajiamini.
Ndio.
Kwa hiyo ndo alivyokuwa Mama Khadija. Kwa hiyo kila ninachompanga, kila ninachomwambia ni kama ananiona mimi punguani, sijielewi, sina akili, yani nambembeleza yeye.
Lakini fresh tu.
Poa, lakini kama hataki haya maana yake nitafanyaje? Nishaja, nimetoka huko mimi na white. Leo kukipambazuka tu mimi kwa shoga yangu Mama Khadija.
Kwa hiyo siku uliniota.
Yaani nimelala na kuwazia, yani naota kabisa. Lakini hata sijui mimi mwenyewe yani.
Mama Hadija nyumba yake imerudi.
Sijui haya ya nyuma. Sasa nikwambia nini nikuamini, lakini utaona mimi kila ninachokiongea kama najikosha. Lakini ukweli ndio huo uliokuwepo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa sababu naona kama kuna kitu kipya kinaenda kutoka.